Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.
Tango ni kwa macho yangu nililiona, kamba alizofungwa niliziona, mpaka yale matambara alomtumia yalionekana pale.
Mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 25 anatuhumiwa kufanya ukatili wa ubakaji na ulawiti kwa wanawake watatu katika mtaa wa Kihesa mjini Njombe kwa kuwafunga kamba na kuwajaza vitambaa vinywani, tukio ambalo linadaiwa kuwa amelifanya kwa zaidi ya wiki moja. Kwa masikitiko makubwa, shuhuda wa tukio hilo Bi Priska Mgaya kutoka eneo la Kilimani mtaa wa Kihesa mjini Njombe anaeleza namna walivyobaini tukio hilo la kinyama.
Mimi ni shuhuda namba 1 ambaye nilishuhudia lile tukio jana wakati linatokea. Kwanza nilikuwa sehemu ya biashara Kilimani. Alikuja dada analia, akapiga magoti, naomba mnisaidie. Nikamuuliza shida yako ni nini? Akasema mimi nimebakwa. Umebakwa na nani? Akaanza kutupa maelekezo maeneo nyumba ilipo. Nikamwambia sawa, uzuri tulikuwepo mimi Listo na watu wengine, tukaitana baadhi ili tuweze kushuhudia ile tukio ni kweli au sio kweli. Nilifanikisha na wenzangu kufika mpaka sehemu ya tukio. Tulivyofika pale, ile nyumba muonekano tu ilivyo kwamba hamna mtu anayekaa pale. Lakini sebleni pana taa inawaka, vyumba vingine hakuna mwanga sehemu yoyote. Tukajaribu kugonga ile nyumba ili tuweze kujua humo ndani yupo nani. Tuligonga sana tukiwa tumeizingira ile nyumba, lakini hakuweza kufungua mlango. Lakini tukasema hata kama mwenyekiti wetu hayupo, mtendaji wetu bado hajafika, wananchi tuna uwezo wa kuweza kumkamata mtu ndani. Hata kama amemwambia kwamba yeye ana silaha, ana bunduki, asijui ana nini cha kuweza kumzuru huyu, hatutaweza kuogopa. Kiukweli ile tunaanza kuvunja nyumba, alitoka. Alivyofungua ule mlango, yuko amevaa tu nanilia suruali na t-shirt juu na sweta, hana viatu. Akasema shida yenu ni nini? Tukaambia sisi tuna shida na wewe. Tukamuita huyu dada. Dada, hebu tuonyeshe ni huyu mwenye aliyekufanyia ile tukio. Akasema ndiyo ni yeye. Lakini yule kaka ajabu alikataa kabisa kwamba dada, unanionea. Mimi sikujui na sijai kukuona. Machoni pangu mimi sikujui. Tukaambia humu ndani unakaa na nani? Akasema niko peke yangu. Mimi siishi na mtu yoyote. Huyu mtu ananionea kabisa. Akamwambia sawa. Hebu tunataka tuingie ndani ili tujilizishe ni nani yupo ndani. Akasema ingieni, mimi hakuna mtu anayeishi humu. Lakini tukajua kwa sababu mhalifu ana njia nyingi. Tukampiga kamba kwanza miguu na mikono. Tulivyomfunga tukaingia ndani. Tulivyofika sebleni pana ugali ambao unaweza kuliwa na watu watatu. Lakini yeye tulivyomuuliza ugali ulikuwa unakula na nani? Akasema nilikuwa nakula peke yangu, hakuna mtu. Tukaingia vyumba vingine. Amefunga vyumba vingine, tukavunja chooni. Kuingia kule ndipo tupokuta mama wawili na huyu aliyetendewa ni mtu watatu. Tukawakamata wale tukaweka. Ajabu kinachotusikitisha kiukweli, diwani, linaniuma sana. Ajabu ni kwamba mwenye nyumba ndiye mhusika mkuu. Tulinapofika pale tunamkuta yule mama ndo yuko pale.
Yule binti anavyotupa maelekezo kwamba alipofika pale, yule mama mwenye nyumba alikuwa nusu uchi, huku kavaa tisheti chini yuko uchi. Kale kabinti kengine kanapika ugali hali kakiwa uchi wa mnyama. Halafu amemfunga mikono. Mama yule mwenye nyumba anamwambia utampa anachokitaka. Sehemu yoyote anayotaka wewe mpe, na ukikataa utauawa humu ndani. Tukasema haina shida dada, utatupa maelezo vizuri. Tukamhoji vizuri, maelezo yake yanapinda pinda. Tukamhoji yule binti. Yule binti ambaye anatokea Ngalanga, mtaa wa Ngalanga, akatuambia yeye mle ndani mheshimiwa diwani ana wiki moja. Aliingia Jumatatu, toka ya Jumatatu aliingia pale mchana, alifanyiwa hicho kitendo mpaka saa 12:30 jioni. Hakuna kupumzika. Alivyoona amechoka akawa anachukua tango, anamtumia kwa njia ya tango. Mheshimiwa diwani au mheshimiwa mkuu wa wilaya, tango ni kwa macho yangu nililiona, kamba alizofungwa niliziona, mpaka yale matambara aliyomtumia yalionekana pale. Lakini yule kaka aliendelea kukataa kwamba mimi hiki kitu sikijui na sijafanya. Bahati nzuri tulitoa taarifa mwenyekiti, na huku Kihesa kulikuwa kuna tukio la wizi, lakini tunamshukuru kwa jitihada zake na mtendaji alifika kwa haraka, tukaweza kuendelea kumhoji pale. Wanapoendelea kuhoji, mimi huwa sipendi kitu cha kufanya kuambiwa, ni Tomaso kwa namna nyingine. Wanapoendelea kumhoji, mimi nikawa naendelea kuangalia vyumba vingine nikiwa mimi na Madenge na watu wengine. Kuingia vyumba hivi vingine, chumba cha kwanza kina matambara meusi waliokuwa wanamshindilia yule dada na kamba. Chumba cha kwanza alichofanyiwa tukio. Chumba cha pili tulivyoingia tulikuta kuna kitu kama ni hilizi, ni ndefu, ameiweka kwenye begi. Tukafunua chini ya kitanda kuna ungo mdogo tu umefungwa na kitambaa chekundu. Tukakitoa vyote, akaambiwa ashike yeye mwenyewe, akatoka navyo pale. Tukaingia chumba kingine tukavikuta visu vinne, tukaukuta mkasi, tukazikuta kamba za kutosha. Tulivyoanza sasa kutaka kumpa kichapo mama mwenye nyumba, ndipo aliposema mimi sio mimi, huyu kaka ni mara nyingi analeta wanawake humu ndani, anafanyia vitendo kama hivi. Akishaona yeye yule mtu ni mbishi, anafanya anachokitaka yeye, anaenda, zinakuja taxi zinabeba zinaenda kutupa huko. Ndipo sisi tulipoanza kunanilia mtendaji kutoa taarifa polisi wafike eneo la tukio, lakini hawakuweza kufika kwa haraka. Lakini bado wananchi kadri ya uwezo wetu tulipambana mpaka kuhakikisha wale watuhumiwa tunawafikisha wapi? Kituoni. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na machungu moyoni mwangu, labda nitambu nithibitishie wewe mwenyewe kwa kinywa chako, kwa hili mimi nilolisikia asubuhi, kiukweli siko tayari kusikia kabisa machoni pangu, kwa masikio yangu. Yule mama mdogo wa yule binti aliyefanyiwa yule dada, tunavyomshuhudia hizi chuchu, ametoa hazina nini? Hazina hizi zote zimeng'atwa, na alivyokuwa na mng'ata alikuwa na meza zile nyama. Bado tunaambiwa tumemleta mtuhumiwa, mnatuambia hospitali mlimwacha yule mama aende peke yake, hali yeye ndiyo mhusika mkuu, kwamba mkule aende yeye peke yake. Tunapiga simu, nini kinaendelea huko? Kwamba jamani, yule mama mtuhumiwa huku ametoroka hospitalini. Kiukweli mimi mkuu wa wilaya sipo tayari juu ya hilo. Polisi mnafanya kazi gani? Sisi kwa uwezo wetu tumejitahidi. Kiukweli naumia moyoni. Mwezi uliopita tumekuta maiti Mgendela, dada yule akiwa amefungwa, mkuu wa wilaya ni shahidi yule mama alichotendewa. Na ukiunganisha yale matukio na yule dada aliyotoka Agafilo, tukio ni hili na mtendaji wa ile tukio wa Mgendela ni huyu mmoja, kwa sababu nyumba ilipo na yalipotupwa yale maiti sio mbali. Sasa kama anaweza kuwafanyia wa wengine haya maiti haya, alishindwaje? Lazima ni yeye. Haya, mnamwambia yule mama mdogo arudi Kilimani, tukamtafute sisi mhalifu, tumtafutie wapi? Kiukweli mimi kwa hilo siko tayari, mtanisamee. Mimi ombi langu kwa machungu, kwa niaba ya wanawake wenzangu, tupate jibu yule mama yuko ndani na hatumuhitaji Kilimani. Tupate majibu yuko ndani na sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu ni mhusika namba moja. Kwanza yule kijana anaishi naye mle ndani kwa muda mrefu, kwa maana hivyo yeye ile biashara anaijua kinachoendelea mle ndani.
Mimi nisiongee sana, nisije nikakosea namna ya kuongea. Nashukuru sana kiongozi wangu, Mungu abariki.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Mheshimiwa Kissa Kasongwa amefika katika mtaa huo wa Kihesa lilipotokea tukio hilo na kutoa rai kwa wakazi wa mtaa huo.
Kwa sababu bila kuwakamata tusingeyabaini haya. Ni tukio la kusikitisha, na ningeomba katika wilaya ya Njombe niwahakikishie kwamba kwanza mlivyomkamata ameshafikishwa kwenye vyombo vya sheria, na kesi itafunguliwa haraka iwezekanavyo na sheria itachukua mkondo wake. Hilo nataka niwahakikishie. Hakuna haki ya wale wadada itakayopotea, kwa sababu hata kama walimfuata alikuwa na haki ya kuwabaka na kuwalawiti. Mnanielewa jamani? Hana haki hiyo. Na wanaume wote ambao wanakaa wanatongoza wanawake, eti akimuomba tu vocha, akimuomba tu hela, anamuita nyumbani, anamfanyia ubaya, anambaka, anamlawiti, wakae wakijua kabisa kwamba sheria ipo na ni msumeno unakata huku na huku. Lakini nataka niwahakikishie tutamkamata na sheria itachukua mkondo wake. Niko hapa kwenye mkutano na ripoti mtaipata. Mnanielewa jamani, ndugu zangu? Changamoto iliyotokea, wale wengine wawili, mnanielewa? Si wako watatu hivi? Si wamefanyiwa wote? Na yule mama ndo alikuwa anawashika. Hawakusema mapema. Sasa jeshi la polisi kazi yake ni kumlinda mtuhumiwa. Mmenielewa? Yule mama alikuwa anaonekana kama mhanga. Mhanga huwa halindwi, anafanyiwa vipimo, anaruhusiwa akafanywaje? Akapumzike. Mmenielewa jamani? Sasa mhanga kwa sababu anaonekana kwamba huyu ametendewa, atakuwa na hamu ya kutafuta haki yake. Kumbe sio mhanga, kakimbia. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo hilo jambo ndio ambalo lilikuwa limejificha hapo, lakini tafanya uchunguzi. Kama kuna watu walijua alafu bado wakamuachia, hiyo ni jambo lingine. Lakini kwa sababu nimefika hapa mimi mwenyewe kuja kushuhudia na kuongea na kuwasikiza wananchi, siwezi nikafika hapa afu nikawadanganya. Mmenielewa jamani? Taifanyia kazi. Poleni na asanteni sana.
Tuangalie wapangaji tunaopangisha katika nyumba zetu, walikotoka wana matukio gani, ni watu wa amani au sio amani. Tukifanya hivyo tutaenda vizuri. Wamama wenye nyumba, hakikisheni unampangisha mtu anakuja na barua.
Mtuhumiwa pamoja na maadhura wa tukio hilo bado wanahojiwa kituo cha polisi wilaya ya Njombe kwa uchunguzi zaidi. Mimi ni Prosper Mfugale, Njombe TV.